Mstari wa 18 mpaka ule wa 20. Kwa leo naongea kisemina kabisa, tutakuwa kidarasa. Mathayo sura 28 mstari wa 18 mpaka 20. Neno la Mungu linasema kwamba Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumesoma kwamba Yesu akaja kwao, kwanza akaonyesha mamlaka ambayo amepewa, akawaambia kwamba nimepewa mamlaka yote, na kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akasimama mbele ya amri yangu. Hakuna mchawi, hakuna sijui nani ambaye anaweza kazuia nguvu za Yesu. Na kwa sababu hiyo ninawaagiza, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nendeni. Yaani ukiambiwa nenda, manake ni kitu ambacho hakina mjadala. Ukiambiwa ondoka, manake unatakiwa uondoke kweli. Yaani kama ni wanajeshi waka ni amri moja. Yule kamanda akisema simama, ni simama. Mguu pande, mguu pande, mguu sawa, unakakamaa. Sasa Yesu ambaye ni kamanda mkuu, Bwana Yesu asifiwe sana, anatuagiza kanisa zima tulivyofundishwa kwamba kumbe kushuhudia, kutangaza neno la Mungu sio wito, bali ni agizo kwa kila mmoja wetu. Sema amen.
Amen.
Ni agizo, na agizo halina cha kusema najisikia, ninasubiri wito, ninasubiri kitu fulani, ninasubiri mtu fulani aniambie, lakini ni kitu ambacho Yesu aliagiza kwa watu wote. Sio kitu cha kujisikia sikia, lakini ni kitu ambacho tunapaswa sisi kama Wakristo, mara tu unapookoka unaanza kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili agizo linatuhusu wote kabisa. Na Yesu alikuja kuzalisha wanafunzi au wafuasi wake. Kuna tofauti kati ya muumini na mwanafunzi. Muumini ni mtu ambaye anakuja kanisani, lakini pia ni mtu ambaye anaamini kila imani ambayo inakuja mbele yake. Lakini mfuasi wa Yesu, mwanafunzi wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana, ni mtu ambaye amejifunza neno la Mungu, amechukua hatua. Na ndio maana agizo linasema kwamba nendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Na baadaye ndio imani inafuata kule mbele. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Lakini kitu cha kwanza ni kuwa mwanafunzi. Kwa hiyo hata sisi tunapaswa kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu, kuwa wafuasi wa Yesu. Ndipo ambapo tutaona kanisa litakuwa likiongezeka siku hadi siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika mafundisho haya tutajifunza juu ya aina nne za wito. Wito wa kwanza ni wito kutoka mbinguni, ambao tunapata katika Marko 16 na mstari ule wa 15, ambayo ni maneno haya yanafanana kabisa na Mathayo ambayo tumesoma sasa hivi. Marko 16:15 inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo wito kutoka mbinguni unatuamrisha. Yesu anatuamrisha, Mungu anatuamrisha, Roho Mtakatifu anatuamrisha kwamba tufanye kazi, tupeleke Injili, tutoke, tuwashuhudie watu mahali pale ambapo tunafanyia kazi. Hebu tuwe wasemaji wa neno la Mungu, ushuhuda wetu uonekane mahali pale. Kwa ni wito kutoka mbinguni. Mungu anatusihi, Mungu anatuamrisha tuongee na watu, tuwaeleze habari njema za Yesu. Aina ya pili ya wito ni wito kutoka chini. Wito kutoka chini. Luka 16 mstari wa 27. Luka 16 mstari wa 27. Lakini ili tupate habari kamili tuanzie mstari wa 19. Inasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Hili ndio ilikuwa tatizo la yule tajiri, na watu wengi wameshika mstari kwamba kuwa tajiri ni dhambi, lakini huyu bwana alikuwa na matatizo. Mstari wa 20, na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamlambalamba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, au uburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yenu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Lakini Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, wawasikilize wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya muda, hawa ni watu ambao wapo kuzimu, ambao wanalia. Ni watu ambao wako chini wanalia, watu ambao wamekufa wanalia kwamba Mungu atume manabii kutoka chini, atume manabii ambao walikuwa wamekufa ili waje washuhudie. Kwa hiyo wito huo uko kote kote. Mbingu zinasema tuhubiri, lakini kuzimu nao inatuita, inatuamrisha kwamba tuhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatakiwa kabisa kila mmoja azingatie hili agizo la Yesu. Wito wa tatu ni wito kutoka ndani. Wito kutoka ndani. Tumeokoka ili tuwalete watu kwa Yesu. Wakorinto wa kwanza sura 9 mstari wa 16 mpaka wa 17. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16 mpaka 17. Wito kutoka ndani. Mstari wa 16 inasema, maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Maana nikiitenda kazi kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Basi thawabu yangu ni nini? Ni hii ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uweza wangu nilio nao katika Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo hapa anasema kwamba ijapokuwa naihubiri Injili sina la kujisifu, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili. Kwa hiyo kumbe Mkristo ili awe salama, Mkristo ili uwepo wa Mungu uwe pamoja na wewe, unapaswa kuihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kushuhudia. Paulo hapa anasema kwamba nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipohubiri Injili. Na anasema nikitenda kazi kwa hiari yangu nina thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu nimeaminiwa uwakili. Kwa hiyo anasisitiza watu wahubiri Injili kutoka moyoni, kwa hiari, si kwa kulazimishwa. Na tukifanya kazi bila kulazimishwa, una thawabu kubwa sana unapohakikisha kwamba unawaleta watu. Kuna siku moja nilishuhudia juu ya baba mkwe wangu mzee George. Yeye alikuwa na huduma sana ya kushuhudia watu. Yaani akipanda basi akikaa pale, yani mpaka wakafika Dar es Salaam tayari huyo mtu ameshaokoka. Au sana mwanzaanzaje? Yaani unashtukia tu tayari wameshaanza. Kwa siku moja mimi nikatembelewa na mjomba wangu ambaye hajaokoka. Tukampeleka kule kwenda akamsalimia. Yaani alikaa naye asubuhi mpaka jioni, mjomba akarudi ameokoka. Mami, nimeshaokoka mami. Yaani mzee amenifundisha maneno, yaani yuko amenyoka wakati si alishatushinda. Yaani kila akikaa anaona anawiwa, ana mzigo. Lakini watu wengi anakuwa kazini hata kuonyesha kwamba ameokoka hakuna. Yaani wengine hata kujitambulisha, hata kusema tu Bwana Yesu asifiwe hakuna.
Watu wamjue kwamba yeye ni mwenda mbinguni.